Sema usema ahadi ni deni, dawa yake ni kulipa. Umewadia wasaa wa mizani, na kama unavyoona tena tunaye Onyango Oloo studioni. Tuna mengi ambayo tunapaswa kujadili, watazamaji wana maswali mengi kutaka kujua, na tutaanza moja kwa moja. Wengi wanajiuliza kwa nini Onyango Oloo ametoka chama cha Jubilee na kuingia ODM.
Asante sana Bwana Salim. Kwa sababu muda si mingi sana, ningependa kuwaeleza wale wote ambao wanatusikiliza ya kwamba kutoka kwangu kwa ODM haikukuwa kutoka kwa Jubilee haikukuwa mambo rahisi sana.
Jubilee.
Wakati tulipounda chama cha TNA, mimi pamoja na wenzangu tuliweza kukaa pamoja na Rais Uhuru Kenyatta wakati huu akiwa Deputy Prime Minister, na naweza kuhakikishia ya kwamba mimi kwa maoni yangu Bwana Kenyatta ni mtu ambaye alikuwa anataka hii nchi iendelee mbele. Ni mtu ambaye alikuwa anataka wananchi wa Kenya wawe na maisha bora sana. Kwa hivyo tukaweza kutengeneza manifesto iliyokuwa bora zaidi kuhakikisha ya kwamba tungepeleka Kenya katika level ile ingine ya juu. Na tukaunda serikali, Mungu akatujalia tukaunda serikali. Baadaye na hiyo serikali ilikuwa ni serikali ya coalition. Baadaye tukaanza kusikia mambo ya ufisadi, mambo ya ukabila hapa na pale. Mimi nilikuwa mstari wa mbele kabisa kukana kabisa na kukataa ya kwamba serikali haikukuwa na ufisadi, kukataa ya kwamba serikali haikukuwa na ukabila. Lakini with time ikawa sasa tukaanza kusikia pande yetu sisi wenyewe kwa wenyewe, watu wakianza kulaumiana. Kabura alichukua, alibeba pesa na gunia, oh sijui ni Bwana Murkomen, sijui oh bwana nani, oh pande yetu sisi wenyewe kwa wenyewe. Nikaja nikagundua huenda kawa hii kitu haikukuwa porojo ya upinzani. Baadaye ikawa tukaamua ya kwamba wacha sasa tuunge chama kimoja, chama ambacho kitaunganisha Wakenya wote pamoja. Along this way, wakati huu inapofanyika, ikawa ukiangalia vizuri tukaona kwanza hapo awali ukiangalia mambo hii ya ufisadi yote, upande wa NYS, upande wa health, upande wa Eurobond, ulikuwa ni mrengo moja sana, ilikuwa inalalia upande moja sana wa hiyo serikali yetu.
Ndio. Ndio.
Sasa ikawa tunasema ingawa hii ni serikali ya coalition, huenda kawa tutabadilika, watu watachange, waone ya kwamba ile nia ya rais ya kutaka Kenya iendelee mbele ipo.
Ipo.
Lakini as time went by, sasa tukaunganisha chama pamoja, chama kimoja ambapo tulikuwa na imani ya kwamba hii chama itakuwa na sura ya Kenya.
Chama kimoja. Ndio. Alafu nini kikaharibika?
Sasa hapa ndipo ile kitu ilitushangaza sana sana sana, ile maoni tulikuwa naye, ile vile tulikuwa tumepanga, tukapata tena ile pande mrengo wa serikali ambayo ilikuwa inahusika na ufisadi na ukabila na hiyo yote, dhulma yote, ndio tena ikawa sasa una uwezo zaidi katika chama, sana sana kwa counties.
Bwana Oloo. Yes.
Na tukaona ile sura tuliambiwa ya taifa haikukuwa hata at the national level.
Bwana Oloo, sikukati kauli, lakini umezungumzia kuhusu kuundwa chama cha Jubilee ambacho mlikuwa na matumaini nacho, lakini kuna wale wanaoamini ndani ya Jubilee kwamba baada ya chama hicho kuundwa na wewe kukosa nafasi yenye ushawishi mkubwa kama ambao ulikuwa nayo katika TNA ni moja ya sababu ambazo zimekufanya ukatoka Jubilee.
Yes. La, hiyo si ukweli hata kidogo. Bwana Sakaja alipata nani? Alipata nini? Bwana Obwocha alipata nini? Kalembe Ndile alipata nini? Hakuna mtu hata mmoja alipata kitu, kwa sababu hata waleo at the national level chama hawajakuwa na national officials. Kwa hivyo unless I was too ambitious, unless I am mad, I should not have expected something when nobody got anything.
Pengine
Hakuna mtu aliyepata chochote. Kwa hivyo hiyo siyo sababu kamwe.
tukiacha hayo, umenukuliwa na vyombo vya habari tangu umetoka Jubilee na kujiunga na ODM. Umenukuliwa na vyombo vya habari ukisema kwamba una magunia na magunia ya siri ambayo umehama nayo kutoka Jubilee. Kuna siri yoyote ambayo unayo ambayo inaweza ikatikisa hata chama cha Jubilee?
Sitaki kuongea mambo kama hayo wakati huu kwa sababu watu wameongea huku mbele zingine hata mimi nasoma kwa magazeti.
Lakini kuna siri ambayo unayo.
Wacha nikwambie Bwana Salim, mimi ni gentleman na mimi ni mwanamume mwenye integrity.
Naam. Ndio. Ndio.
Tukifanya na wewe mambo, hata nikiwa na hiyo siri, hiyo itakuwa siri, nitaenda naye kaburini. Lakini wacha nikuhakikishie ya kwamba hata ule askari mlinda lango hapa lazima awe na siri ya mambo ambayo yanatendeka hapa, si ndio?
Na siri.
Kwa hivyo huwezi sema sina siri, lakini vile nitaka
Kuna unatarajia kutumia siri ambazo unazo dhidi ya chama chako cha zamani katika chama chako kipya?
Kama itakuwa ni siri ambayo inaweza kupeleka nchi yetu mbele, kuhakikisha ya kwamba nia ya Wakenya kuwa na maisha mazuri, basi hiyo siri nitatumia kwa manufaa ya Wakenya. Lakini si siri ya kuharibia mtu jina, si siri ya kuangusha mtu, si siri ya kufanyia mtu yeyote ama chama chochote mabaya.
Aha.
Lakini kama ni siri ya kupeleka nchi yetu mbele, basi nitaitumia.
Unazungumzia kuhusu siri na Jubilee pia wanasema wana siri nzito kukuhusu. Waziri Bwana Mheshimiwa Kiunjuri hivi majuzi ameambia Citizen TV na katika vyombo vingine vya habari kwamba wewe umetoroka Jubilee baada ya kujua kwamba kuna kashfa nzito inayokuandama na huenda ikafichuka wakati wote. Je, una kashfa yoyote ambayo umetoroka?
Salim, wacha nikuulize rafiki yangu, ukiwa na kashfa unakimbia kusaidiwa ndani ya serikali ama unatoka kwa serikali?
Naam.
Ukitoka kwa serikali ndio utamalizwa kabisa. Kwa hivyo wacha nikuhakikishie, sina siri, sina mambo yeyote ya ufisadi, mambo ya kunimaliza. Na kama anayo, anangojea nini? Je, anaambia Wakenya ya kwamba amekuwa akilala kwa faili ya ufisadi ama ya mambo kama hayo juu yangu wakati huu wote na hajazitoa? Na kama anaye na ni waziri wa serikali ya Kenya, tafadhali ajitokeze, ijulikane wazi wazi Onyango Oloo ni mfisadi.
Swali la moja kwa moja Onyango Oloo. Inadaiwa kwamba, na tumeona katika vyombo vya habari, tumesoma katika magazeti hata leo, kwamba umezungumza na kukiri wazi wazi kwamba kulikuwa na udanganyifu mkubwa katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2013. Una ushahidi kwamba kulikuwa na udanganyifu?
Tena wacha sasa niseme hii na wananchi wote wanisikize kwa makini, kwa sababu yale yameandikwa saa ingine unasoma unasema, je, haya mambo niliyasema saa ngapi? Yale mambo nimesema, ninarudia ya kwamba tulipofanya uchaguzi, wakati kura ilihesabiwa, CORD walienda kotini wakisema ya kwamba kura imeibiwa, na tukaenda kotini kama Jubilee, ikasemekana ya kwamba koti ikaamua ya kwamba tuko legitimate, tunaweza kuongoza serikali, na Bwana Kenyatta akawekwa mamlakani. Lakini ile mambo ninasema ni kwamba vile koti, Supreme Court ilikataa kuchukua ushahidi ama thibitisho ya CORD katika kotini, in the public opinion, in the court of public opinion, ukiuliza mwana Kenya pale njiani barabarani, watakwambia ya kwamba kura iliibiwa.
Kwa hivyo wewe hauna ushahidi wowote kama kura iliibiwa.
Lakini kotini,
Wewe kama katibu mkuu wa TNA wakati huo hauna ushahidi wowote kama kura iliibiwa.
waacha ni kuhakikishie vile na kuambia, in the court of public opinion, watu watakwambia kura iliibiwa.
Naam. Wewe mwenyewe ukiwa ndani ya serikali wakati huo, kura iliibiwa?
I am a man of integrity and I've told you, kama ningekuwa na ushahidi ya kwamba fulani aliiba hii kura, pengine ningeitoa mahakamani. Lakini ukienda kwa mwana Mkenya halisi hapo njiani, barabarani, atakwambia kura iliibiwa. Lakini koti ilisema ya kwamba haikuibiwa. Ndio sababu tunataka wakati huu, tunataka haki itendeke. Tusiwe tena na uchaguzi ambaye hatujui kura iliibiwa, kura haikuibiwa.
Haikuibiwa. Oloo, umetangaza kwamba unagombea kiti huko Kisumu, kiti cha ubunge. Watu wanaona kama wewe ni political opportunist, kwamba umekuja na unataka kuparamia jina ambalo linatamba sana, jina la Mheshimiwa Odinga kwa ajili ya kujipatia kura.
Yes. Kwanza wacha nikwambie, kama uliweza kusikia kwangu mimi mwenyewe, mimi nilisema nimejiunga na chama cha ODM kama mwanachama ordinary, that card paying member, yule analipa shilingi 10 ama shilingi 20, na nataka kutumikia hiyo chama kama ordinary member. Lakini wakati ule Bwana Odinga ananikaribisha kwa chama cha ODM, wananchi wenyewe ndio wakaanza kupiga kelele na mayowe ya kusema ya kwamba wanataka Oloo agombee hicho kiti cha Kisumu Central.
Ndio. Ugombee. Ndio.
Baadaye keshoye mimi nikaona ya kwamba Bwana Oloo atagombea kiti cha Kisumu Central.
Kuna
Mimi sikuenda nigombee hicho kiti cha Kisumu Central, lakini hapo ndio mahali mimi natokea, na sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu, huwezi kataa.
Bila shaka wanasiasa wengi ukiulizwa kwa nini unagombea kitu unasema sauti ya wananchi. Tukiacha hayo, Oloo, unaona kama uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na wa haki?
Yale mambo ambayo yametendeka wakati huu, ambayo umesikia upinzani ikipiga kelele na kukataa, tusipohakikisha ya kwamba hiyo orodha ya wapiga kura imeangaliwa kikamilifu, tuhakikishe ya kwamba wafu hawatapewa nafasi ya kupiga kura, basi huenda ikawa kura haitakuwa ya kweli na haki. Kwa hivyo ni important, ni muhimu sana Ili ya kuhakikisha ya kwamba baada ya hii register kufungwa, upinzani na serikali wote tukae pamoja, tuangalie na tuhakikishe ya kwamba orodha ya wapiga kura wote ni sawa na kuna majina zimewekwa mara mbili mara tatu. Ukiwa sahihi ukipeleka jina yako ama ID yako inatoa watu wawili. Je, imani itakuwa wapi? Kwa hivyo wakati huu vile tunaongea, hakuna hakikisho ya kwamba kura itakuwa wa haki na ukweli, lakini bado tuko na nafasi ya kurekebisha hayo yote.
Bado tuko na nafasi ya kurekebisha hayo yote. Ni kauli yake Bwana Onyango Oloo. Na mtazamaji, naambiwa nielekee kamera namba yangu na sioni. Haya, hii hapa. Naambiwa nielekee katika kamera hii. Ndio mwisho wa Mizani, tunakatikia hapa na vile vile tunafika tamati ya makala yetu nzima ya Nipashe Jumapili. Imekuwa shani na fahari kuwa nawe. Nakuwa nikitafuta tafuta kamera huku kumbe.